Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili na mimi niungane na wabunge wenzangu kuchangia katika bajeti hii ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kwanza kuipongeza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa sana aliyoifanya katika kipindi cha miaka 5. Sina wasiwasi kabisa, miaka 5 mingine ijayo tutaona mapinduzi makubwa sana ya kimaendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nianze kuchangia katika sekta ya afya. Na kabla sijaanza kuchangia sekta ya afya, nimpongeze Makamu wa Rais, nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu na nimpongeze Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na manaibu wake Mheshimiwa Kandege na Mheshimiwa Mwita pamoja na Katibu Mkuu na manaibu wake kwa kazi kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika wanayoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwa upande wa sekta ya afya, ndani ya kipindi cha miaka 4 tayari serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 5 imeanza kujenga na kukarabati hospitali za halmashauri 98, kati ya hizo 77 zimekamilika na imeweza na zitakapokamilika zote mwezi Juni 2020 tutakuwa na hospitali za halmashauri za wilaya 175. Ndiyo kusema tutabakiwa na wilaya au halmashauri 8 9 tu kujenga hospitali za wilaya ambazo na uhakika kwa spidi ambayo tunayo ndani ya mwaka mmoja wa mwaka 2020-2021 tutakuwa tumemaliza kabisa zoezi la kujenga hospitali za wilaya, na hivyo kuifanya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhamia kwenye ujenzi wa vituo vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mtu ambaye anasema tangu tumepata uhuru mpaka sasa hivi tumejenga vituo vya afya 400. Mheshimiwa Mwenyekiti, 900. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania tuna kata 3956 na mpaka sasa hivi tumeshajenga vituo vya afya 900. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshajenga vituo vya afya zaidi ya 900. Ndio baada ndani ya miaka tunahitaji chini ya miaka 10 kukamilisha, kwa sababu kama tumeweza kujenga vituo vya afya 433 ndani ya kipindi cha miaka 5, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji chini ya miaka 10 kukamilisha vituo vya afya 3956. Kwa hiyo yule aliyokuwa anasema kwamba tutahitaji zaidi ya miaka sijui 20, hebu aende arudi kwa mwalimu wake wa hesabu na akazipitie tena zile hesabu.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, kuna taarifa. Mheshimiwa Mwakagenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji anayezungumza sasa. Nimkumbushe tu kwamba tunamshukuru Jafo angalau kajitahidi, yeye alikuwa waziri wa wizara hii na alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa labda kama anatuambia anaomba msamaha kwa kwenda taratibu hakufikia malengo. Ninakupongeza Jafo kwa kufanya kazi nzuri.
Waheshimiwa wabunge, tunapotaka kutoa taarifa tutumie zile kanuni zetu vizuri. Hii ni mojawapo ya ambazo sio taarifa. Mheshimiwa, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, najifurahisha kwa sababu nimesema tumeongeza kutoka vituo vya afya 535 Kwenda 968. Ndio kusema kuna kazi iliyofanyika huko nyuma na tunaendeleza, na ndio maana nikasema tukikamilisha hospitali 98 za halmashauri tutakuwa na hospitali za halmashauri 175. Maana yake kuna kazi nyuma imefanyika, lakini ninachokisema spidi imeongezeka, na ndio maana nikasema kwa spidi ambayo Mheshimiwa Jafo anayo, kwa spidi ambayo Mheshimiwa Magufuli anayo, tunahitaji chini ya miaka 10 kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya katika nchi yetu.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Naibu Spika.
Mheshimiwa Esther Matiko, ungempa muda azungumze, maana umeingia sasa hivi, umeshamsikia na mchango na taarifa tayari unayo.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Hadi nimesimama mama nimemsikia kuna kitu nataka nimpe taarifa.
Mheshimiwa Hawa Ghasia, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wataelewa, tunaona wanaelewa kidogo kidogo na wanachangamka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiacha hospitali za wilaya, tukienda kwenye vituo vya afya, serikali ya awamu ya 5 imekamilisha, iko katika mchakato mpaka kufikia Juni mwezi huu itakuwa kwa zaidi ya 60% imekamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa kanda ya kusini. Lakini hata anayezungumza anafahamu kwamba katika mkoa wake wa Mara kuna hospitali ya rufaa inajengwa, kuna hospitali ya rufaa inajengwa Chato, na zikikamilika hizo ndio kusema kwa maana ya kanda tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa. Kwa kutokea kule juu kwenye rufaa tunakuja kwenye hospitali za halmashauri, hospitali za mikoa. Katika sekta ya afya, Mheshimiwa Magufuli akiingia awamu ya pili anadili na vituo vya afya na zahanati tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, wale ambao wanasema kwamba hakuna kilichofanyika, hebu warudi waangalie tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Watakubaliana na mimi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza ilani yake kwa spidi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie tena kumpongeza Mheshimiwa Jafo kwa kusimamia vizuri elimu bila ada. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo tumesema, hili ni wazo la Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli la kuhakikisha kwamba watoto wa masikini wote wanaenda shule na kuondoa ada katika shule zetu. Imeongeza watoto wanaoandikishwa darasa la kwanza na hata wanaokwenda sekondari, na pia imesaidia sana wazazi kujikita katika kuwapatia wanafunzi mahitaji mengine ambayo zamani ilikuwa wachangie ada na pia watafute na kila uniformu na vitu vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeongeza ujenzi wa vyumba vya madarasa, tumeongeza ujenzi wa mabweni, na mimi ninayozungumza katika halmashauri yangu tunayo mabweni mawili ambayo yanaendelea kujengwa. Tumepata pesa za kukamilisha maboma katika halmashauri yangu, na miundombinu katika elimu ya sekondari na msingi imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Nichukue fursa hii pia kumpongeza sana mkuu wangu wa mkoa Mheshimiwa Gelasius Byakanwa kwa ubunifu pale serikali ilivyojikita, serikali kuu katika kukamilisha vyumba vya madarasa, kujenga nyumba za walimu, yeye akaja na wazo la shule ni choo, na akahamasisha wananchi, viongozi mbalimbali katika mkoa wetu, na sasa hivi tunafanya vizuri sana katika kuhakikisha kwamba tunasaidiana na serikali kuu. Si kila kitu kuiachia serikali, tunakuja tunasimama hapa kitu fulani hakijakamilika. Sisi kama sisi na wananchi wetu tumefanya nini? Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kuja na wazo la shule ni choo, lakini pamoja na mengine yale ambayo yako katika mchakato nzuri sana, na imani kabisa tutamsaidia katika kupitisha sheria ili Gongo sasa ikawe sanitizer. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kuipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa kuanzisha mamlaka ya wakala wa barabara vijijini TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA imefanya kazi nyingi sana, kazi kubwa sana. Ninachoiomba serikali ni kuiongezea vyanzo vya mapato. Pesa wanayopewa TARURA na kazi walionayo ni Tofauti. Tunaomba tuwaongezee, tuwatafutie vyanzo vya uhakika vya mapato ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa uhakika. Mwisho, Naibu Spika, naunga mkono hoja, namuunga mkono, nampongeza sana Mheshimiwa Rais Waziri Jafo pamoja na Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.